Historia ya kweli ya kitu usichokijua. Ni kweli ni kwamba umesoma mambo mengi sana, umejifunza kwa watu wengi. Umejifunza kwa baba, umejifunza kwa mama, umejifunza kwa jamii, umejifunza kwa familia, umejifunza kwa nchi, umejifunza kwa dunia yote. Huenda kwa sehemu tu umepata maarifa. Lakini katika dunia ambayo haujui, unatembea katikati ya watu ambao hauwajui, unatembea katika mazingira ambayo huenda unayajua au usiyajue. Ila ukweli ni kwamba siku moja utaondoka katika dunia hii. Mwandishi wako ni Elton Modest na msimulizi wako ni mimi Lambert Bayana. Hata sasa ukae ukijua kwamba ipo siku lazima uondoke. Licha ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo inatembea na watu wanaishi katika mazingira tofauti tofauti, ipo siku tutaondoka. Hakuna jinsi au hakuna namna yoyote ile ambayo tunaweza tukasema. Tunapoendelea kutembea katika dunia hii bado tunataraji mambo mengi katika maisha yetu. Na Mungu anatamani kutubariki kutokana na aina ya maisha ambayo tunaishi. Mungu anatamani tujue vitu vingi zaidi kutokana na aina ya maarifa ambayo anatupa katika maisha yetu. Lakini ni vitu vingapi ambavyo tunavipata, tunavitumia na vinaleta matokeo chanya kwenye maisha yetu? Kile usichokijua ni historia kweli kabisa ya maisha yako. Haukutaraji ya kwamba kuna mtu ataondoka, lakini ameshaondoka. Haukutaraji ya kwamba kuna mtu ambaye angekuwa pamoja na wewe, lakini leo hayupo na kuyaishi, lakini imefikia wakati umeyaishi. Na ukweli ni kwamba Mungu ametuficha baadhi ya mambo ambayo hatuwezi kujua namna gani ambavyo tunaweza tukaishi. Kuna watu wangeyakataa katika maisha yao kabisa kata kata kwamba ndio maisha ambayo wameishi. Unamkumbuka Ayubu? Ayubu hakuulizwa na Mungu ya kwamba atapitia wapi. Mungu alimuruhusu shetani akaingiza magumu kwa Ayubu. Ayubu akakubaliana nayo, akasema ya kwamba yote aliyeyafanya ni Mungu. Kwa hivyo mimi namshukuru yeye, basi nitaendelea kuishi na kwa kumpendeza. Ni kweli ya kwamba alipitia magumu na mateso, lakini alistahimili. Mimi na wewe je, tutapitia wapi? Yeye aliweza kuishinda historia ya maisha yake, akafa na leo amezikwa. Tunaikumbuka historia yake, tunasoma katika maandiko matakatifu. Kasome kitabu cha Ayubu chote, utaweza kumuelewa Ayubu alipopitia, na ilikuwa ni historia ya maisha yake ambayo aliandika na akapita, lakini Mungu akambariki kutokana na kile alichokiamua kutokana na maisha yake. Wewe unachagua nini leo hii? Mpokee Yesu Kristo katika maisha yako, uendelee kutembea naye, naye atakubariki. Kwa maana jinsi Mungu aliumba ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili kila mwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kila yeyote ambaye anatamani kuwa na uzima wa milele ampokee Yesu Kristo. Dunia yetu hii inapita, siasa itapita, dini itapita, Ukristo utapita, Uislamu utapita, kila kitu na biashara zetu na mambo yote yatapita. Kitachobaki katika maisha yetu ni historia ile ambayo tuliishi. Walioishi walipita, wamepita, tumewasoma, na sisi tutasoma na watu wengine. Watu watakusoma vipi wewe? Kwa yule mwingine ambaye alisoma kwa mema, leo hii anafurahi akiwa mbinguni, maana historia yake ameimaliza kama jinsi Paulo alivyomaliza historia yake, akasema mwendo nimeumaliza. Wewe je, utaumaliza au na wewe utamalizwa? Kiukweli ni kwamba tumeishi na ni kwa muda mfupi, lakini tukumbuke ya kwamba tutaondoka. Mungu ametuumba ili tuweze kumaliza ile kusudi ambalo ametuitia. Uliitwa nini kwa ajili ya kusudi lako hapa duniani? Dunia inahitaji mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyafanya kwa ajili ya Mungu, lakini kujitoa kwetu kwa ajili ya kusimama ili tuweze kufanya ile kusudi la Mungu inahitaji muda, maombi, neno la Mungu na kukaa katika mstari ambao tunapaswa kufanya kwa ajili ya Mungu. Mambo yetu yote tunayoendelea kuyafanya, Mungu anaendelea kuyatazama na anaendelea kuandika katika kitabu chake cha hukumu. Huenda mimi na wewe tupo katika historia hiyo hiyo ambayo imeandikwa, historia ambayo haijulikani na haitafutiki, lakini kiukweli ni kwamba kila mmoja anaendelea kujitafuta namna ambavyo anaweza akamaliza katika dunia hii. Ndio maana wengine wanaendelea kung'ang'ana katika siasa, wanang'ang'ana katika uchumi, wanang'ang'ana katika dini na kung'ang'ana katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kuandika aina ya historia ambayo itasomwa na watu wengine. Kina Abraham, Ayubu, Isaka na Yakobo wote waliishi, na kina Yusufu waliishi. Leo hii wamezikwa, lakini waliacha historia kutokana na kuishi katika kusudi la Mungu. Mimi na wewe tuna mchakato huo huo kupita katika hiyo historia, maana tumeandikwa katika maandiko matakatifu ya kwamba tutapita, na Mungu ametazama toka mbinguni akiangalia ya kwamba mimi na wewe niwe funzo katika jamii, niwe funzo katika nchi, niwe funzo katika dunia. Tutaandikwa vipi? Hicho ndicho ambacho Mungu atakisema. Mwandishi wako ni Elton Modest, msimulizi wako ni mimi Lambert Bayana.